Naam, asante sana kutoka studio hapo Nairobi, huku joto la kisiasa likizidi kuinuka katika nchi yetu ya Kenya na wanasiasa wakionekana kuomba kura maeneo tofauti. Hii leo tuungana na wananchi kutoka kaunti ya Machakos tupate hisia na maoni yao kuhusu kizaazaa kilichoshuhudiwa siku ya jana kule uwanja wa Jacaranda.
Wenye walikuja kuusumbua ni kitendo ambacho kinahitajika kulaaniwa na kila mtu Kenya mzima, awe kiongozi, awe raia, ama awe mgeni, ama hata awe nani. Hiyo ni kitendo ambacho hakiwezi leta matokeo mema kwa nchi yetu ya Kenya.
Kule Jacaranda kuna viongozi hapo wanataka ndio wanaashiria mambo haya kufanyisha ni kama hao ndio wanafaa kuwa wanasema hapo watu wanasikia, lakini kusema kwamba kiongozi mwenye anaongoza mambo ya Kenya Kwanza ako na nafasi kikatiba ya kwenda hapo na kuangiza kura kwa katika upande wa kwake. Kwa hivyo haya yalitendeka, tunawayakemea kabisa.
Tukio tuliloona inaonyesha kuna wanasiasa walikodisha wahuni ili kufuruga mkutano ambao umepangwa kihalali na kirasmi. Hiyo haifai, na kama sisi naweza toa wito kwa vijana wenzangu katika nchi ya Kenya, tusiruhusu hata kamwe mwanasiasa yeyote au wa mrengo wa Kenya Kwanza ama Azimio atugawanye kwa njia yoyote ile.
Hao ni wananchi kutoka kaunti ya Machakos ambapo wengi wao wamepeana hisia zao ya kuwa kizaazaa kilichoshuhudiwa katika uwanja wa Jacaranda siku ya jana hakifai kutokea, na kama hutaki kusikiza sera za mwanasiasa unafaa kutoka mahali anapigia siasa na upeane amani kwa wale wako hapo. Nikiripotia runinga Citizen kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Sisi tunataka mtu kama mtu you are eligible to lead, you are hiyo iko sawa, unaweza ongoza. Si lazima ukuwe umesoma, si lazima ukuwe na degree. Juu unaweza kuwa na degree na huna kitu unatusaidia bwana. Unaweza kuwa unakaa tu kwa maimo ofisi ya county hapa. Unatembea tu kwa gari mafio nyeusi, hata huwezi teremsha. Tunataka kiongozi, kama wewe ni kiongozi, ukuwe kiongozi wa kutusaidia sisi wananchi. Haijalishi umesoma mpaka wapi.
Masomo ni ya maana sana sababu kwanza tunaenda shule tupata elimu. Na kama ni uongozi kuanzia mzee wa kijiji, natakana ujue kama ni kuandika ujue kusoma na kuandika. Kama ni sub chief ama assistant chief ujue kusoma na kuandika. Hawa viongozi wetu pia tena inatakana kuanzia MCA mpaka president inatakana wawe wako na makaratasi yao.
Uongozi si masomo, uongozi ni akili na kazi yenye unafanyia raia.
Tusiweke sana manani sana masomo kwa watu kwa kukazia watu kwa masomo sana. Kama mtu ako na uongozi ile ya kusaliwa naye aongoze wananchi.
Tunahitaji viongozi ambao wako na elimu, ambao wameelimika, maana hawa ndio watajua kulinda nchi ama Samburu County bila tribalism, bila ubaguzi wowote ule.
Uongozi, kuna uongozi ambao Mungu mwenyewe anachuzu watu, na kuna hii uongozi ya makaratasi na nini na nini. Sisi kama hapa Samburu tumesimamiwa na mama wetu Maison kwa mwaka 10 saizi, na huyu mama hakuwa amesoma na mpaka saizi bado hajasoma, na tutampea tena.
So mimi ninge prefer sana mambo ya masomo nini, wenye wako na masomo waende wapate makazi zingine. Hii kazi ya leadership ni is just a call from God. Si ati ni mtu ambaye anaandika mtu kazi ama ni makaratasi. Hii ni maoni ambayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu ndo anasema huyu ndio lazima akuwe kiongozi.
Je, elimu ni kigezo muhimu katika kuchagua kiongozi? Ni swala ambalo limeweza tu kuzua hisia mseto miongoni mwa wananchi humu nchini, ila wengi wameweza kusisitiza kwamba uongozi ni kitu ambacho mtu anazaliwa nayo, ila wengine wanasisitiza kwamba uongozi lazima uboreshwe kupitia kisomo.
Uongozi hutoka kwa Mungu na masomo ni muhimu, lakini utakuta kwamba kuna watu wengi ambao wamesoma lakini hawawezi uongozi, na kuna watu wamesoma hawajasoma na wanafanya kazi na wanasaidia wananchi kwa njia nyingi sana.
Hata kama mtu ana hekima, lazima mtu apate vyeti, ni kwa sababu kuna vitu ambavyo ukienda shule utapata. Haiwezekani uweze kuendesha idara kubwa pasipokuwa na kitu tunaendaga kama ile simple management. Ni lazima ujue at least the least ni ile the five functions of management lazima ujue.
Unapozaliwa na ule uongozi ukiwa ndani yako kama gifti, Unahitaji pia mafunzo kidogo ya kidunia ili uongozi wako upate nguvu.
Tuliona viongozi ambao walikuwa wanaongoza bila masomo, lakini ulizaliwa kiongozi. So ni sisi wananchi tuangalie kiongozi na matendo yake. Uongozi unaweza kukosa kusoma, lakini uongozi ikawa ndio talenti yako.
Ndio hisia mseto ambayo inatoka kwa wakaazi wa eneo hili. Wanasisitiza kwamba elimu ni mojawapo ya nguzo muhimu katika kuweza kuboresha uongozi wa taifa hili, na ina maana kuwa wengi ambao wako ama wameweza kusimamia nyadhifa tofauti tofauti katika msimu huu wa uchaguzi, basi wanafaa wawe na kisomo ili waweze kuleta maendeleo mashinani na kote nchini. Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo hili la Voi, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Keith Simiyu.
Na baadhi ya jumbe hapa zinaunga mkono kauli za wananchi kutoka kaunti ya Taita Taveta. Kuna mmoja anasema mtu anaweza kuzaliwa na kipawa cha uongozi, lakini ili kutekeleza majukumu yake kama kiongozi kwenye kiwango fulani, kiongozi lazima awe amesoma, especially in this age and time. Na kabla kuwasikiza wale wananchi, kuna hili swali ambalo niliuliza kuhusiana na majukumu ya vyama hata kabla ya kuwateua viongozi ambao watapeperusha bendera zao. Maana ukiangalia hao wote ambao tumewataja wanatoka kwenye vyama. Katika vyama hivi kulikuwa na watu mbalimbali ambao walikuwa wamejitosa kwenye kinyang'anyiro wakisema nataka tiketi ya Wiper, nataka tiketi ya Jubilee, nataka tiketi ya ODM, nataka tiketi ya UDA. Kwa nini inahisika kama hivi vyama havihakikishi kwamba wagombea wake wana stakabadhi zinazostahili ili kusiwe na aibu pale mbele? Mwangi, nikianza na wewe.
Nadhani kuwa ukiangalia vyama, hasa vyama ni ile tunasema numbers, na sana sana vyama nyingi Kenya zinaangalia tunasema interest yao ni kuwa na candidate. So unapata kwao ni ngumu sana kufanya ile tunasema kisheria due diligence. Ile tungeizungumzia sana.
Kwa nini ni vigumu, Mwangi? Nisaidie nielewe.
Unajua zile vyama zinaangalia ni watu wangapi wameweza kulipa. Ukiangalia ile wakati wa nomination kulikuwa na ile competition kuwa sisi tuko na watu 5000 kama aspirant, sisi tuko na 500. Secondly, lazima tujue siasa ina involve sana utumizi wa pesa. Wakati unalipa kama kiti cha gavana unalipa 500,000. Wakati unataka kusimama president na chama fulani, before mfanyiwe nomination mnalipa ile tunasema milioni 1. So kama kuna watu 10 hizo ni milioni 10. Kama kuna gavana wako na watu wengi ndio wanaweza kupata pesa. Kama ni kiti ya senate na mbunge unapata lile 250,000.
Lakini kwa nini kigezo kiwe tu hizi pesa? Kwa nini wasiseme uwe na pesa na hizi stakabadhi zingine ambazo zinahitajika kisheria na kikatiba?
Ndio najaribu kueleza kuwa ikija kwa ile level ya chama unapata sana hata kama ulikuwa umesema kuwa hamna tofauti kubwa sana kati ya siasa na sheria, unaweza kupata kuwa vyama sana sana au wanaangazia hizo vitu hawaangazii sana sana vitu zinaitwa sheria. But ile ingekuwa ya muhimu sana ni kuwa vyama pia ziweze kufanya due diligence. Hasa hii karne yenye tunajaribu kujenga vyama zikuwe ile tunasema institution other than ile tunasema ni mtu anaion. Lazima pia tuweze kuelewa vyama ni ile tunasema corporate body. Corporate body kumaanisha kuwa zina vitengo vyote. Kuna ile National Election Board ya chama, kamati inayoangazia maneno ya uchaguzi, kuna ile dispute resolution. So lazima hizo vitengo vyote ziweze kuwasiliana bila kitengo kufanya ile tunasema assumption. Ukiangalia lile jambo lila happen sana Kenya ni ile tunasema assumption. Unapata kama IEBC au wana assume kuwa Commission of University Education walifanya ile due diligence. So hawa wafanye due diligence. Nikikupa mfano ni kuwa saizi hata venye tumekaa na wewe hapa Una assume kuwa venye nilipitia kwa gate nilifanywa ile due diligence kuchekua chenye niko nacho,
Kuhakikisha kwamba hauna silaha.
sina silaha. So unapata hata vyama na ile kama kamati za IEBC zina assume kuwa kwa sababu uliweza kupitishwa na chama, umeweza kupitia hiyo. So wakati hata ule CRO anachukua county returning officer, pia yeye hana ile kufanya due diligence kwa sababu anaamini kuwa chama kiliweza kufanya hiyo due diligence. So lazima kila kitengo, either ikuwa kwa chama ama kwa vitengo za serikali, kila mtu aweze kufanya ile tunasema due diligence.
Bwana Kipruto, ni kuwa vyama vyetu basi vimezembea.
Yes.
Maanake kama yule wa IEBC anaamini chama na chama kinaamini mtu kwa kusema tu, basi tuna shida.
Tuna shida kwa maana kama hii university education degree ni iko katika katiba ya nchi hii na iliwekwa 2010 na watu walijua kuanzia 2010 patakuwa na ugatuzi ambapo watu watasimama katika ngazi ya kaunti na ngazi ya kitaifa na awe na degree. Na mtu kama angeenda shule 2010 wakati huu angekuwa amepata hata master's degree, kwa maana hiyo nafasi kubwa. Lakini vyama ni vyombo ambayo inatumika tu wakati wa uchaguzi katika nchi hii. Nimepata nafasi kusomea hali ya vyama katika bara la Afrika, na nilipata tu ni nchi mbili ambayo kuna vyama ambayo yastahili kuitwa vyama, CCM upande wa Tanzania na ANC katika South Africa. Lakini vyama hivi vyote, iwe KANU ambayo KANU na KADU walikuwa wameanza vizuri, lakini ilifika mahali ambapo mimi kesho nikitaka kuingia katika ngazi ya uongozi naunda tu chama, na wale ambao ni officials ni kama marafiki zangu, nawaambia kuja mnisaidie katika hii chama. Kwa hiyo wanategemea kiongozi tu achukue uamuzi, na kiongozi hawezi kuchukua uamuzi ya watu karibu 5,000 ambao walitaka kusimama kama kwa chama cha UDA ama ODM.
Naam.
Inatakiwa taasisi ya chama katika ngazi mbalimbali wafuatilie kikamilifu mpaka wajue wale ambao wanapewa nafasi kwenda kupigania viti katika ngazi ya kitaifa ama ya kaunti wawe wamethibitisha kwamba kisheria, kikatiba wote wana yale ambayo yanatakiwa. Si cheti peke yake.
Naam.
Labda mtu amefanya uhalifu mahali fulani, lazima tujue kwamba huyu jamaa uhalifu ambaye alitenda wakati fulani, hiyo kesi bado iko kotini, ama yeye ni convicted criminal.
Naam.
Hayo ndiyo mambo lazima vyama ianze kufikiria na kwenda mbele. Haya ni mafunzo. Labda 2027 tutakuwa tumejifunza kutoka wakati huu kwamba usiingize mtu katika mchakato yeye ambaye yeye mwenyewe hajakuwa na cheti ambayo inatakiwa ama kiwango ya sheria ambayo inatakiwa.
Naam, bila shaka, maanake pia kuna sio tu swala la vyeti, kuna pia lile swala la kubanduliwa kutoka wadhifa wako.
Yeah. Yes.
Kama kwa mfano Mike Sonko alikuwa gavana Nairobi akabanduliwa, kisha chama cha Wiper kikampatia tiketi.
Yes. Yes.
Upande wa UDA yule Warungu wa Thang'wa alikuwa amebanduliwa kama waziri katika kaunti, lakini bado chama cha UDA kikampatia tiketi.
Yes. Yes. Oh, yes, katika county. Yes. Yeah. Yeah.
Ni kwamba hawakujua sheria.
Walijua sheria lakini labda walifikiria hakuna mtu ambaye
Fuatilia
atafuatilia. Kwa maana ukifuatilia vile nilisema hapo mbeleni, labda bila kamera, zaidi ya watu 10 wakati huu ambao wameteuliwa kusimama, tunashuku vyeti vyao ya university education. Lakini kama mtu haja katika pande zote, si upande wa Azimio peke yake ama upande wa Kenya Kwanza, katika pande zote.
katika pande zote.
Na hii ni tabia mbaya. Hii ndio nasema tabia mbaya katika siasa. Kama una degree, we kaa nyumbani ama usimame katika ngazi nyingine ambayo haihitaji elimu yako iwe ya degree.
Na
Yep.
Kuna mtu hapa anasema mtu kama hajasoma heri tu aseme ukweli, manake Mungu anapenda uaminifu na yeye ndio hupeana uongozi, so ni vizuri kuwa mkweli. Tunapumzika kidogo, tutarejea hivi punde, usiondoke hapo ulipo.